Mbona uko na mic mbili?
Okay, watu wenye wanajua Bandanah and Spizo. Make some noise for Spizo, you guys. Yeah, I was supposed to be here with my home brother, my workmate, Spizo Spaio, but unfortunately, ako, see, unfortunately, for good lucky, ako location and I prepare his brand new project. So on behalf of Spizo, that's why I'm holding two mics.
All right. All right, all right. Make some noise then for Spizo. Make some noise for Spizo. My goodness, bless you up on a watch hivyo. So first of all, you guys have been working a lot with Spizo. Is it officially a group ama bado bako unasema anafanya project? Hiyo project uko ama ni individual sasa yake?
Me and Spizo, we are not an official group. We're working as a brothers. Na tumekuwa na chemistry, tuna bond na tuna cope most of the time tukifanya jobs. That's why nimechagua kufanya kazi na Spizo. The contract ilikuwa only for 2 years, 2016, 2017. Then 2018 is time to go low, low. So tunataka kuonyesha Wakenya like Bandanah is the baddest one and the Spizo the baddest one. So we come up with a solo project 2018. That's it.
2018 is solo.
Solo, solo, solo till death.
All right, all right. Usikufe man.
Lakini sikufi leo wala kesho.
All right. So first of all, there's been some second of all rather, there have been some allegations. Kuna sijui ma DJ fulani wanasema sijui kuna kulipa pesa ati ndio ucheze ngoma ya jamaa mwingine hapo upcoming. Form ni gani na hiyo story?
What I know is kama uko na any talent in this world, like if you are modeling, you are a musician, you are a dancer, hard work pays. Mimi nimepitia like stress kidogo before I become Bandanah na kupata airplay in the different media stations. Lakini hiyo notion watu wako nayo. Like kuna some DJs they want to be paid so that watacheza muziki yako, na kuna wenye wamenisupport mimi. Big up to all the Kenyan DJs, street DJs wamenisupport for free. I've never used any PC or amount of money to get fame. So mimi nilifanya like hard work, nilipersist muziki poa, na nilifanya Kidege, the hit song. Wa Kenya wanapenda Kidege. Make some noise for Kidege, you guys.
So basically, does that still happen saizi bado ma DJ?
I happen because hata DJ akikuitisha some amount of money, if you don't have a good project, it's nothing.
I happen.
But ukipata DJ anakuitisha do mtaani, ama wewe msanii unaitisha do, basi wewe na DJ mtaenda Canada wote. Hamfai kuwa Kenya.
Mnafaa kudipotiwa.
Mtaenda tu Canada, hamfai kuwa Kenya kabisa.
All right, so what are you currently signed under what recording label? Is it Fast Cash?
Yes, I'm working under Fast Cash and NF Films. Fast Cash in terms of audio production and some funds in terms of unajua kufanya music you have to kukuwa na some amount of pesa so that your project iweze go on. Alafu NF Films is my official music video company I'm working with. Director Nizo, big up on yourself bro, whatever you are. So tunashukuru sana, tunafanya kazi na Fast Cash pamoja na NF Films since day one up to now.
And is it difficult for an artist to kukuwa na label yenye ako signed to stay to that artist? I see these days a lot of artists wanafanya ngoma na tuseme Pacho, kisha wanaenda wanafanya ngoma na hii place ingine. Is it difficult to have like one stable yenye unabaki hapo ndani?
Inawezekana kufanya na one company ama a single management na ukapersist vizuri, lakini nowadays unaona hata like Cristiano Ronaldo is a very good footballer in the world, but anafanya kazi into different endorsement company, anafanya kazi na vitu tofauti tofauti. So mimi nimechagua kuwork na two different companies kwa sababu Fast Cash Music Group is a record label, it's a company whereby iko under KRG The Don, the CEO of Fast Cash. We have a PR, Unicares, and we have a manager, Morris. So when it comes to audio, kupush mziki, kufanya interview na kufanya promotion, Fast Cash Music wana chip in. Na in terms of mapesa mapesa kidogo, because tunashukuru Mungu tuko na ile kitu kidogo tunashare na wengine, tunatoa project. NF Films is a record video company. Na wapenda na nimechagua kufanya kazi na NF kwa sababu Director Nizo is one of the leading director. Then I used to keep more over hustling since way back nikiwa na yeye Mukuru kwa Njenga Slum mpaka Mungu ametubariki sasa tunafanya vizuri. Kwa hivyo nafanya kazi na kampuni mbili kwa sababu they understand my music, they understand what I'm doing, na ni poa kufanya kazi na watu wanakuelewa. It's good, good, good than anything.
All right, before I let you go, there's a time that you say that one Otile Brown na Timmy Tdat waliimba ile waliiba wembe yako ilikuwa inaitwa Wenge, Wenge yako ilikuwa Wenge, alafu hao wakatengeneza Wembe.
Awaliba wenge, ya kwangu ni wenge.
So do you still maintain this, bado waliiba ama hata hao pia waende Canada?
Wembe. Nilishasema last time nikiwa interview hapa hapa kwenye hii nyumba ya Royal Media.
Kwenye hii nyumba hii.
Nyumba hii nilisema hawa wasee unaweza pata hawakuiba, But walipenda idea yangu. Lakini the story behind ilikuwa I was supposed to do a remix of Wenge with those two guys wenye umenitajia. Mimi sitaki kufanya free promotion. They do not pay me anything. So ilikuwa nifanye remix na moja kati yao wasee. Ama tuachane. Tuwaseme. Yeah, I was supposed to do a remix of Wenge. Wenge is a song released last year, March. I did me and Spizo. The production was done by Addison from Animal and Alofe CEO. So the Wenge after released, haikufanya poa into media houses. Na unajua track ikiwa poa, kama haijafanya poa, unafanya remix so that una boost hiyo muziki. I choose to work with huyo boy mmoja, huyo mfupi mfupi na huyo mwingine bouncer bouncer. No promo, no promo for free. So I choose to work with them, nikawatumia content yangu yenye niko nayo. But before we work, huyu mmoja mwenye rasta alikuwa anapenda sana hiyo ngoma. Anaambia, "Bro, you done a video that I've never seen in Kenya." Na ni ukweli, ukiingia YouTube, you search Ndana Mikasa and Spizo Wenge, utacheck hiyo video. Hata hakuna msanii Kenya anafanya video kama hiyo. So alipenda video, akaniambia tutafanya kazi. Then I give a call to that the other one, huyu mwingine mfupi bouncer. Akaniambia mimi siwezi kufanya collab na msanii wa Kenya kama hajanilipa 200K. Nikamwambia money is nothing, but kwanza tunaangalia content. Kwanza mimi ni mkali kumliko yeye. Nani na agree? Mimi ni mbaya sana. I'm the baddest one, I'm the baddest one. I thank God amenipatia talent. So akaniitisha 200 G's before the contract, before we talk anything, like a month tena kukuja. Huyo msee akaenda studio, akafanya kazi na producer wangu, akashoot video na director wangu wakati nilikuwa nimesafiri nimeenda Tanzania for some media tour. Then when I get back to Nairobi, niko airport, napenda kusikiza sana radio. Nikasikia like tunaenda kupremiere ngoma mpya ya wasee fulani hivi, mabouncer wafupi wawili. Inaitwa Wembe. Nikaambia Spizo, "Bro, hii ngoma exactly itafanana yetu kwa sababu kwa posta yao nimeona wamefanya kazi na producer wetu na title yao inakaribiana na yetu, so hapa kutakuwa na piracy imefanyika kweli." Like ngoma after kuwa premiered, then nikasikia wanaimba exactly kama vile mimi naimba. Ama mtaka niwaimbie? Si hatusemagi uongo. No, I'm a Muslim, eh? I'm a Muslim. Mimi naitwa Moha, nimezaliwa November. Baba yangu alifanya dhambi Valentine, nikazaliwa November. So hawa wasee waliimba hivi, ngoma yangu mimi inaimbwa hivi. Unasikiza vizuri? Unanibamba mama one time, ongeza twende tena two time, unanikwachu sana three time, unafanyaga mwenzako hadi nashikwa na ma wenge. Let me sing wenge, wenge, nashikwa na ma wenge. Hebu imba hiyo ingine. Hebu tuimbe wembe, wenge. There is any difference kwa hizo chorus mbili? Zina relate, ziko almost the same.
All right. All right. So we want to allow you to perform your brand new track. Aha. Inaitwa
Signora.
Senora. Senora.
I have a brand new track called Signora.
Senora.
Signora is a Spanish, Puerto Rico, Portuguese word.
Puerto Rico.
So, nimefanya, before you leave, my brother, I want to tell you something.
No, mi si leave, mimi nasimama tu, si leave.
Eh? Nimefanya Signora, it's a brand new audio and video of mine.
Siwezi leave.
Kwa nini nimefanya Signora? Because wasichana ama wanawake wote East Africa wanampenda Ndana Mikasa upon this one. So I have to deliver something for them. So make some noise to all the beautiful ladies you are here tonight. Make some noise for me. So Signora is a love song. Nimeitoa right on time wakati wa Valentine's Day. So naomba niwaimbie wasichana.
Valentine's.
But before we premiere, naimbia wasichana.
So naimbia wasichana. Wavulana wakae huko.
Wavulana watanizika ile siku nikikufa, watakuja pale kwa cemetery. Hawa ni watu watanipa watoto. Tapiga lolo chini ya maji. So lakini I don't have any beef with you guys because you've been a real supporter of my music. Sawa sawa. Signora is a brand new song inaongelelea story na mapenzi. Kama uko na mpenzi wako kwa nyumba na watch 10 over 10 right now, big up on yourself. Signora na dedicate kwa warembo wote kwa sababu mimi ni boy, acha nikae upande wa my boys and make some noise for the boys, my boys. Sauti ya kiboys like, hey. That's it. Willis, but before you leave nataka tufanye kitu moja tu, eh?
Yama.
Only 5 seconds.
Mimi.
Niko na ngoma inaitwa Lolo. Lolo iko na dance yake. Dance yake inachezwa hivi. Look at me carefully, eh? Tunacheza 1, 2, 3, back. 1, 2, 3, back. Do it for me, then you go niachie stage yangu na watu wangu.
Ati hebu sema tena, ati hebu fanya tena tuone.
Tunaenda like 1,
1, 2, 3. 1, 2, 3.
Willis, naomba uniachie stage yangu na watu wangu wa Kenya. Make some noise Bandanah.